Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Abuu Imran Online TV, habari za muda huu, ni matumaini yangu makubwa hamjambo na mnaendelea vizuri, alhamdulillah ala kulli hal. Naam, wapenzi watazamaji, hapa nitakwenda kuzungumzia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo litakupa wewe amani kutokana na maadui. Ili upate amani kutokana na maadui, moyo wako utulie kutokana na maadui wanaokuandama, basi soma jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, litakupa amani katika moyo wako, litakupa stara kutokana na maadui zako biidhnillahi tabaraka wa taala. Na hili jina utalisoma mara 71. Utafanya hivi kula yaumin, utafanya hivi kila siku, basi wallahi utapata amani kutokana na wale maadui zako, hawatakufuatilia sana, lakini pia utapata stara kutoka kwao, hawatakufuatilia biidhnillahi tabaraka wa taala. Na jina lenyewe ni hili hapa, linasema hivi: Ya Wahid. Ndiyo jina lenyewe hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ya Wahidu Albaqi, Ya Wahidu Albaqi, awwalu kullu shay'in, awwalu kullu shay'in wa akhiruhu ya Wahid. Ndio mwisho hapo. Narudia tena, utasema Ya Wahidu Albaqi, awwalu kullu shay'in wa akhiruhu ya Wahid. Utalitaja jina hili mara 71 kula yaumin, kila siku, basi wallahi utapata amani kutokana na maadui zako na hawatakufuatilia na hawatakubughudhi biidhnillahi tabaraka wa taala. Utapata stara kutokana nao kupitia jina hili tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu yangu, kama ilivyo ada, ukitaka kufanya kazi zako hizi, ili ukitaka kujibiwa kwa haraka, basi salat sunnatil haja isikosekane, lakini pia salatu ala nabii isikosekane, istighfari isikosekane. Hivyo vitu ndivyo ambavyo vitakusababisha wewe kuweza kujibiwa dua yako ama kile unachokiomba kuweza kukipata kwa wakati. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.